Platform Show. Platform Show.
Hapa ndiko na Bright, kipindi ni Platform Show. Mfano huyu jamaa kweli atatupatia
Na
ile story ambayo aliibiwa nyimbo kweli kabisa. Tunaifanyaje?
mimi nadhani kama tulivyomuona nadhani kama ametukimbia japokuwa muona ametukimbia
Ametukimbia, ametukimbia, ametukimbia.
ametukimbia, afu alikuwa amepiga taulo, yani taulo yenyewe ungeona mwenyewe unge
Kwa Kirundi, kwa Kifaransa essuie yupo hapa
nyumbani kwao hapa jamaa. Hapa ndio nyumbani kwa
kwa Bright acapella.
Acapella, anaishi humu ndani. Hodi jamani, hodi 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 hodi.
Kama wanapika hapa mzee.
Hodi, naona kuna misosi kama sijui ndio anapika jamani. Hodi. Bright Bright tu wageni wako wanakuja.
Bright usinikimbie, ni Exode kutokea platform. Sasa hivi wewe ukinikimbia mzee baba na wewe ndio brother wangu.
Bright.
Njoo bana.
Njoo bana, njoo ndugu zako huku wanakuhitaji huku bana. Njoo fungue mtoto mzuri, njoo fungue.
Fungua.
Njoo.
Fungua.
Wewe si dada yake na Bright.
Njoo hapa.
Njoo fungue mtoto mzuri, njoo.
Mdogo mtoto wake huyu hapa nafikiri hapa anakataa kufungua.
Njoo. Njoo, njoo fungue.
Da. Amekataa, amegoma.
Ndugu watazamaji, nadhani kama mnavyoona platform show ni show ambayo ni ya kibabe sana. Ni show ambayo imekuja ni kama kuleta revolution katika muziki wa Burundi.
Nkuko mubibona
Surprise nyingi yani mtazipata.
turi iwawe ya Bright Acapella aho yatubonye acariruka. Yari yambaye essuie, atubonye acariruka. Rero sasa ntimwagize amahirwe yo kumubona, ariko je namwiboneye Gigs of the Real. Hama yanse kugurura, turi ku muryango tumurindire ko yugurura turabe ko tumubona. Hama tukingali kwa hiyo issue ya yeye kuibua wimbo.
Na
Je, unafikiri message yeye ametoa kuwa akitaka je afanye remix, unachukuliaje bana?
mimi naona kama kidogo kama Plata kama kuna kitu fulani kama cha sijui niseme dharau, sijui niseme kumshusha.
Labda itakuwa dharau hiyo sasa.
Anawaambia bana aje kama anahitaji kufanya collab au remix waje wafanye naye.
Ile
Na hapa na yeye tayari amesha complain kwamba nyimbo ni yake. Sijui itakuwaje. Ndugu yangu Bright,
njoo bana.
Bright, mtoto mzuri, njoo fungue mlango dada.
Platform Show. Platform Show.
Salama mzee. Uko fresh.
Hatimaye tumekupata ndugu yangu.
Hatimaye tumekupata.
Asante.
Yaani hapo nimegonga kama saa nzima.
Nyinyi amungenipata kivile bana.
Brother, bana tumekuona, mbona umetukimbia?
Mtu mbele.
Mbona sehemu nyingine huwa mwampe taarifa lakini
Na umetukimbia, umetuona ukatukimbia.
Kizuri ni taarifa kwanza.
Lakini umetuona ukatukimbia.
Sijakimbia.
Umekimbia. Sasa
kitu gani ambacho kimefanya mpaka ukatukimbia lakini kitu gani hasa?
Kwa sababu umenitokea surprise, unajua interview surprise is so fresh.
Kuna nini mswaki ule kuoshaosha meno si kawaida.
sana hii.
Kitu cha kawaida lakini
Na tungepaswa tuone six pack.
amna hiyo sio kila mtu.
Sasa bana, kuna issue moja imetuleta hapa. Tayari King Plata kashadai kwa nyimbo hakukuiba. Nyimbo bawe haujaibwa nyimbo.
Yule kaniiba. Unajua kila siku mwizi waga asemi ukweli.
Haujaibiwa nyimbo.
Mwizi waga asemi ukweli. Lazima atawapitisha huku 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 huku, lakini nyimbo kaiba. Yeah, mimi nafikiri nimeshawahi kutumia hata ushahidi kwamba ile song ilikuwa ya kwangu.
Kweli.
Ya kwangu si jambo si mimi ile naweza nikakuimbia mwanzo mpaka mwisho.
Hey, dili imekuwa ni hili. Baada ya kusema kuwa wewe hujamuiba nyimbo na lingine, kuna lingine linalisema
Alisema kwamba kuna wasanii ambao wanajipa majina ambayo hayawahusu, Uto, wakina Frima, vitu kama hivyo.
mvuto
Unajua mimi sio mimi ambaye nimejitaga hilo jina. Demu wake ndo kaniita hilo jina, sio ndio, sio mimi.
demo wake.
Hali huku ndugu watazamaji, hali huku sio shwari. Subiri tunaendelea hivi tutajua kitu gani kinaendelea humu ndani.
Sasa lingine neno alisema ukitaka kuwa sivyabo sisi yako na ukitaka uende mfanye featuring. Unalichukuliaje hilo?
Yeye mwenyewe ananijua. Wananitaka mfuniko.
Alafu kuna kitu alikizungumza akasema kwamba ile nyimbo ni kwamba alikuomba idea tu peke yake. Kuna wazo fulani ambalo lilitaka kutoka kwako ukawa umempa. Baada ya kumpa ndio ile nyimbo ni yani yeye ni mmiliki, yeye wewe ulimpa tu idea tu.
Pia tu
Unajua mimi sitaki kuongea mengi kuhusu hicho kitu kwa sababu watu wengi wanajua kwamba mimi ni mtunzi bora. Kwa watu ambao wananijua since my Nisamee, My Valentine, Hora, sijui Kisogo, Shushu, wananijua kwamba mimi ni mtunzi bora. Sasa mimi sitaki nikokotane kwa sababu ya nyimbo moja afu nyimbo yenyewe ya kawaida tu. Mimi kawaida mimi ninavyojua ni kwamba mimi ndio nimempatia ile nyimbo. Yaani tulifanya kama vile tunataka kushirikiana, lakini alisubiri mimi niimbe then nafikiri akafanya naondoa sauti zangu zote.
Na baadaye kurekodi. Lakini hizo story amezikanusha.
Amesemaje?
Amesema kuwa nyimbo si yako, haukurekodi au kufanya nini, umempatia tu idea.
Yule mwelewe bangi nyingi.
Sasa tunataka tujue, wakati unasema wewe unadai nyimbo ni yako na yeye anadai nyimbo ni yake. Nataka tujue mwanzilishi aliyekwenda studio ni pale akaweka vocal kila kitu yani. Baadaye ndio katokea ifigisu baada ya nyimbo kutoka. Tunataka tujue ni nani hapa.
Huyu hapa karikodi verse ya kwanza.
Voice ya kwanza.
Baadaye eti huyu baada ya kurekodi Plata kafuta na kubana ile maneno ya kuyaimba, lakini hizo story Plata kashazikanusha.
Nafikiri mimi nimeshawahi kukuonyesha proof, niko na proof zote kabisa. Niwahi kukutumia hata screenshots ya comedian mmoja ambaye sitaki kumtaja jina. Aliniandikia kusema kwamba hata wakati wa kutoa hizo sauti yeye alikuwepo pale, alikuwaga pale.
Wapenzi wa platform show, screenshot hii hapa. Na kuna nyingine swali la uzushi hivi, kwa nini unapenda vaa kofia?
Unajua kila mtu na style zake.
Lakini wanasemekana kuwa labda vua kidogo tu, wapenzi watazamaji waone.
Amna, mimi sipendagi kitu kama hicho. Unajua kitu gani? Hapo nina neno ambalo nataka niliongee, sio? Unajua kila mtu na skills zake. Ni kama mimi nakuuliza kwa nini unapenda kuvaa miwani?
Miwani nitavua baba.
Hiyo ni kitu cha kawaida. Mimi ni swali nakuuliza, sawa? Angalia kama vile Metro Games. Sijui kama unamfahamu. Yule jamaa avuage miwani.
Lakini kuna interview kashawahi kufanya.
Kwa nini?
Basi kwa niaba
Hata mimi haujawahi kuona na post picha yako sina kofia.
ya wapenzi wa platform. Sawa, kwa niaba ya wapenzi wa platform.
Kuna kitu ambacho nakihitaji kutoka kwake. Bado mimi sinajua, mimi nyimbo bado inanipa mkanganyiko kidogo. Nataka kujua hii nyimbo ilikuwa ni kolabo au ni nyimbo ulienda kurekodi kama mtu ambaye msanii wa kawaida, umetoa pesa yako kaenda kurekodi nyimbo ikachukuliwa. Nataka tujue hapo kuna ukweli wa aina gani ambao umejificha hapo.
Kawaida ile nyimbo Plata alikuwa ameniita, maana kuna issue fulani ambayo tulikuwa tunahitaji yani kuzungumza. Nikakuta iko natengeneza beat. Wakati hapo kwa natengeneza beat, then mimi nikawa kama vile naimba kidogo kwa sababu ile beat nisikia kama vile inaendana na nyimbo yangu. Hii si vya boss. Ikabidi nikafika na toa acapella kidogo. Watu sikabidi wakananili ikabidi jamaa akapenda akasema da, mbona hiyo ngoma kali nini tufanye, unaonaje tufanye? Nikamwambia poa, haina shida. Haya.
Kwa hiyo ilikuwa ni collab.
Ilikuwa collab, sawa. Ikabidi nikakwenda pale nikarekodi kila kitu changu, nikatia chorus, nikaweka verse zote. Lakini cha kushangaza nilipotoaga tu mguu pale. Nikaja kusikia, nikaja kuona link. Tafuta sauti zangu azimo. Nikaja kupekua pekua, nikaja kukuta kwamba jamaa wakati nimetokaga pale amefutaga sauti zangu zote, zile verse zangu zote akaimba, chorus akaimba. Sasa
Lakini hapa unaona kama mmiliki halali wa nyimbo hii ni Plata, kwa sababu yeye ndio kagonga beat. Wewe ulipoingia ukawa umepata mzuka, kwa hiyo ukaingia na wewe ukapiga voko zako.
yule kazi, no, sio mzuka, sio mzuka, sawa. Ile sio mzuka, ile ni nyimbo ambayo nilikuwa nimeshaandaa, lakini limeingia kwenye beat ambayo alikuwa anaitengeneza yeye.
Ulikuwa umelipia kabisa na pesa.
Hapana.
Hapana, mistari yake imekutana na beat ambayo Plata alikuwa akitengeneza. Baadaye wakasikilizana kwa watafanya collab, lakini brother yetu hapa
Akafuta masauti.
Sasa mimi hapa kama sijui tuseme nini. Sasa paka mwenye nyimbo ni aliyetengeneza beat au mwenye nyimbo huwa ni yule ambaye anaweka mashairi?
swali kwa swali hilo hapo. Na mimi sijaridhika na mimi kingine, basi kwa niaba ya wapenzi wa platform vua kofia.
Kiukweli mimi siwezi nikavua kofia right now kwa sababu
Au ndio kuna ile mizizi ile.
it doesn't mean that, lakini kitu kimoja ni kwamba siku utakuja nimejiandaa, kwa sababu the last time waga napiga picha mwenyewe ushagaona kwamba I'm very very handsome. Sasa picha umeshagaziona na inamaanisha kwamba pale nakuwa nimejiandaa. Sasa hivi sikujiandaa, I can't take off my cap side. Yeah.
Nikushukuru sana brother.
Asante.
Sina kushukuru bwana, japo kwa umetukimbia ndugu yangu.
Sasa brother, hapa itakuwa kuna kitu
Yaani ndugu watazamaji, hapa kuna kama kuna figisu fulani ambayo ipo, tusemeshe ukweli. Jamaa alivyojibu na Plata alivyozungumza ni vitu vili tofauti.
tofauti kabisa.
Isitoshe jamaa ametukimbia wakati tumeingia hapa.
Platform Show. Platform Show.